Awakullama ahadu ahda, hivi hawa watu kila wanapoahidi ahadi, ahadi za kiibada, nabadhahu fariqun minhum, ahadi wanazoahidi wanazitupilia mbali wengi miongoni mwao. Bal aktharuhum la yu'minun, lakini wengi kati ya hawa watu wa kitabu si waumini, hawaamini. Walamma jaahum rasulun min indillahi, na wakati alipowajia mtume aliyetumwa kutoka kwa Allah, wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, mtume mwenyewe aliyekusudiwa hapa ni huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injil, mtume ambaye wamekuta sifa zake na jina lake ameandikwa kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili. Na kwa sababu kaandikwa kwenye vitabu walivyokuwa wanavisoma, wanaviamini, walikuwa wana hakika atakuja na walikuwa wanamsubiri. Sasa cha ajabu, walamma jaahum rasulun min indillahi, pale alipowajia sasa huyu mtume ambaye katumwa kutoka kwa Allah kama walivyotumwa Musa na Isa, wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na mtume mwenyewe aliyekusudiwa hapa ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye musaddiqun lima maahum, kaja hakuja na jambo tofauti, alichokuja nacho kinasadikisha yale maandiko walionayo wao. Anayoyasema Muhammad yanakubaliana na Taurati na yanakubaliana na Injili na yanakubaliana na vitabu vyote vilivyotumwa kwa Banu Israili. Kaja huyu mtume kapewa kitabu kinachokubaliana na maandiko ya vitabu walivyonavyo wao. Yani kitabu walichopewa huyu mtume waliyekuwa wanamsubiri, musaddiqan litaurati wa muwaffiqan laha fi usuli dini. Kitabu walichokuja nacho huyu mtume wanayemsubiri kinasadikisha kitabu cha Taurati na kinawafikiana typically na yale maagizo ya Allah ambayo ndiyo misingi ya dini. Havipingani hivi vitabu. Wa muqarriran linubuwati Musa alayhi salam, na huyu mtume waliyekuwa wanamsubiri na kitabu alichopewa kina ukubali utume wa Musa. Mtume Muhammad hajaja kumpinga Musa, anakubaliana na Musa, anakubaliana na Isa. Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya wao kumkataa. Sasa kaja huyu mtume, wamemuona na wamesikia alichokisema, lakini baada ya kumtambua, nabadha fariqun min alladhina utul kitaba, wakamkataa na kutupilia mbali kitabu chake wengi katika watu wa kitabu, wasomaji wa Taurati na wasomaji wa Injili. Habari za huyu mtume walikuwa wanazo, sifa zake ziliandikwa kwenye vitabu vyao. Alipokuja wakamfahamu, akumbe ndo huyu. Sasa baada ya kumfahamu wakamkataa, wamemkataa baada ya kumfahamu, kama tulivyopitia japo kwa muhtasari kwenye Suratul Bayina, wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayina. Walikuwa wana lengo moja, wana msimamo mmoja watu wa kitabu kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad. Lengo walilokuwa nalo na misimamo yao hawakuachana navyo, hawakufarakana, walikuwa wana lengo moja, ila isipokuwa kufarakana kwao, min ba'di ma ja'atuhumul bayina, walikuja kufanya mifarakano baada ya kile walichokuwa wanakisubiri kutokeza.
Na ubainifu gani? Umeambiwa rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara. Walikuwa wanamsubiri aje mtume atakayetumwa kutoka kwa Allah, kateuliwa na Allah kama walivyoteuliwa Musa na Isa. Akija mtume huyo, kwa sababu ni mtume aliyetumwa kule kule walikotumwa Musa na Isa, atatunyooshea yaliyokuwa ya kweli. Lakini alipokuja wakamkataa, hawakuridhika naye. Kwa hiyo maandiko wanayoyaamini ya vitabu vyao vya Taurati na Injili wakayakataa, kwa sababu yanakubaliana na yeye. Huyu mwenyewe shamkataa, anayoyasema yanakubaliana na vitabu vyao. Kwa hiyo vile vitabu vyao binafsi pia wakavichukia, wakavikataa, wakakaa mbali na Taurati na wakakaa mbali na Injili. Tena wakaingiza hapo ufundi wao, kazi za mikono yao wakaziingiza kwenye hivyo vitabu vya Allah. Wakafanya maharibiko makubwa kwenye vitabu, wakafanya taharif, tabdil, iftira, mpaka vitabu vikapoteza mwelekeo wake kwa sababu tu ya kutokuridhishwa na huyu mtume. Kwa hiyo hapa kinachosimliwa, walamma jaahum rasulun min indillah, pale alipowajia huyu mtume anayetoka kwa Allah waliyekuwa wanamsubiri, musaddiqun lima maahum, mtume ambaye anachokisema kinasadikisha walichonacho wao. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba, walitupilia mbali mafunzo ya vitabu vyao wengi katika watu wa kitabu. Kitabu Allahi waraa zuhurihim, kitabu cha Allah wakakiweka nyuma ya migongo yao. Yale maandiko ya Taurati yanayomuunga mkono huyu mtume wa mwisho wakayakataa, wakayarekebisha, wakayafuta, wakaongeza, wakapunguza, ili kitabu chao kisikubaliane na kitabu cha huyu mtume ambaye washamkataa. Kitabu Allahi waraa zuhurihim, kitabu cha Allah wakakiweka nyuma ya migongo yao. Na haya yalikuwa ni maamuzi ya makusudi, sio ya bahati mbaya, si kwa sababu ya kutokujua, ni makusudi, hawakuridhika na huyu mtume mwenyewe. Yani maana yake taraha ahbaruhum wa ulamauhum taurata, wanawachuoni wao na wasomi wao waliikataa Taurati. Taraha ahbaruhum, walikitupilia mbali wanawachuoni wao, wa ulamauhum, na wasomi wao, at-Taurata, kitabu cha Taurati. Kisema kama hichi kitabu kinamsapoti huyu, sisi na chenyewe tunakikataa, tutafanya marekebisho kisikubaliane na anachosema huyu. Wa a'radu anha, Taurati wakaipuuza, wakaiweka nyuma ya migongo. Bilkulliya, totally hawakufuata tena Taurati. Wasema hapa tukikubali Taurati, tukakubali maagizo yake, tutalazimika tuwe chini ya huyu jamaa atuongoze, na sisi hatuko tayari na hilo. Kwa hiyo aradu anha bilkulliya, waliikataa Taurati yao totally, kwa ujumla waliikataa. Maana siri ya kitabu cha Allah, ukikataa aya moja au ukisema sina imani na sura moja, sawa sawa na kitabu kizima ushakikataa, umekufuru. Kwa hiyo wao wameyakataa yanayokubaliana na huyu, ni kwamba hawakukubaliana na kitabu chote. Hutakiwi kupinga hata moja katika hichi kitabu. Liannaha, wameikataa Taurati kwa sababu hiyo Taurati tadullu ala nubuwati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ina aya zinazoashiria utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fajahadu wa asarru ala inkari nubuwatihi, wakampinga na wakaendelea kuukataa utume wake, wasema huyu hatumtambui katika orodha ya mitume, huyu siye, hayumo, tunamkataa. Kaannahum la ya'lamun, walifanya maamuzi haya mabaya, utasema hawajui kitu, hali ya kuwa walikuwa wanajua maarifa yaliyokamilika, kila kitu walishasoma huko nyuma.
Lakini hawakuridhishwa walipomjua kumbe ndo huyu, wakamkataa. Kaannahum la ya'lamuna min dalaili nubuwatihi shay'a, wamemkataa utafikiri hawaelewi chochote katika dalili za utume wake, wakati kila kitu kimeandikwa kwenye kitabu chao. Wakamkataa yeye, wakakikataa na kitabu walichokuja nacho. Ikalazimika kwa sababu kitabu chao kinamuunga mkono na chao pia wakikatae. Sasa hawa ni Waislamu, ni wafuasi wa mtume aliyetumwa kutoka kwa Allah, na mtume huyo alikuwa ana kitabu. Asili ya dini yao ni dini halali, inatokana na kitabu halali kilichotoka kwa Allah kama wahi. Kwa muda mrefu wanaongozwa kwa wahi, lakini walipokuja kufanya maamuzi haya ya kukataa kitabu, na ndio maana wanaitwa ahlul kitab, wakishakataa kuongozwa na kitabu, sasa wafanyeje? Kipi watakitumia kama alternative ya kitabu? Huyu waliyemkataa ana kitabu naye kapewa Qur'anul Azim, anaongea kwa hoja na dalili, maneno anayoyasema sio ya kwake, anashushiwa. Sasa wao kwa kiburi chao tu cha kumkataa mtume halali, watawezaje kushindana au kupingana na wahai, maagizo yanayotoka mbinguni? Watamuwezaje huyu kumkataa, kumpinga wakati anaongea kwa wahai? Lazima atawashinda, lazima atakuwa juu, japo wao hawataki awe juu. Kwa hiyo madamu wao wahai wameukataa, wakalazimika lazima wapate kitu mbadala, badala ya wahai wawe na kitu na wao cha mwongozo chenye nguvu kitakachoweza kushindana au kuenda sawa na wahai, ili na wao wajizolee kundi la watu wafuasi waumini wao, wapate masi ya kushindana na huyu mtu. Huyu watakuwa ana kundi na wao lazima wawe na kundi. Huyu yeye anawaelekeza watu akhera, wao matamanio yao ni dunia. Kwa hiyo lazima na wao waimarishe kambi yao vizuri, wawe na nguvu, power ya kiuongozi au ya kiutawala. Kwa hiyo aya inatusimulia wazi kwamba hawa wamekataa kuanzia hapa, baada ya kuja mtume wasiyeridhika naye, wamekataa wahi, wamekataa vitabu vya mbinguni, wamemkataa huyo mtume na maagizo yote ya mbinguni wakayakataa kwa kutokuridhishwa na huyu mtume. Sasa kitu badala ya wahi ni nini? Aya inayofuatia inasema, kwa sababu na wao lazima wanataka wawe na pawa, na huyu anayeshindana naye ana nguvu kwa sababu anashushiwa wahi, na wao kupingana na wahi si jambo rahisi, sababu wao ni viumbe, wahi unatoka kwa Muumba. Wattabau ma tatlu shayatinu, wakafanya maamuzi ili washindane na huyu mpinzani wao, asimu wao, lazima wawe na kitu kitakachowapa nguvu. Kitu walichokiona kitawapa nguvu, wakaona sasa wakimbilie kutafuta kitu mbadala, badala ya wahi, ili tumuweze huyu, sisi lazima tuwe na kitu kitakachotupa nguvu. Yeye anapata nguvu kwa sababu ya wahi. Sasa na sisi lazima tuwe na kitu chenye nguvu cha kuweza kushindana naye mtu mwenye wahi. Wattabau ma tatlu shayatinu, kwa hiyo wakajiamulia wafuate mafunzo yanayosomeshwa na mashaitani. Wattabau, wakafuata, yani wakajichagulia muongozo wao wao, kwa sababu wahai hawakuutaka tena, muongozo wao sasa utatoka kwenye uchawi. Watashindana na huyu mtume mwenye wahai, wao wakiwa wamemiliki uchawi.
Wattabau ma tatlu shayatinu, wakayafuata masomo yaliyosomeshwa na mashaitani, ala mulki Sulaimana, wakati wa ufalme wa Suleiman. Suleiman bin Daudi ni mtume wa Allah aliyekuwa na nguvu, alikuwa mtume alafu ni mfalme tena tajiri, hakimu, kadhi. Alikuwa na pawa kubwa sana duniani Suleiman. Uongozi wake ulikuwa ni wa kipekee, hajapewa mwingine baada ya yeye. Anaongoza wanadamu, majini, anajua lugha mpaka za viumbe wengine, wadudu, ndege, samaki, wanyama wakiongea, yeye alikuwa anafahamu. Means of transportation, safari ya kwenda mwezi mzima anaenda kwa dakika kadhaa tu kwa kutumia upepo. Suleimani huyu bin Daudi alikuwa ana nguvu. Sasa mfalme aliyepewa maajabu kwa zama zake Suleimani, na yeye pia alikuwa pamoja na pawa alionayo, alikuwa ana wapinzani. Hakuna mtu ambaye atakuwa kakaa duniani akakubaliwa na wote. Kuwa mwema kadiri utakavyokuwa, ule wema wako ndo tatizo kwa watu wengine, kwa hiyo hukosi maadui. Na ndo maana hata hawa mitume wa Mungu wanayeongea kwa wahai, walohimizwa uadilifu na haki, walikuwa wana maadui pia. Na kinyume chake, wewe kuwa katili, jeuri kadiri utakavyokuwa duniani hapa hukosi rafiki. Ule ukatili wako una manufaa kwa wengine, ndo watakaokuwa chini yako, rafiki zako watakushangilia, seme sawa mzee, tuko pamoja na wewe, kwa sababu upinzani Allah mwenyewe kauruhusu. Angekuwa hataki hilo swala, angenyoosha, wote wangemkubali viumbe wake. Walau shaa Allahu lahadakum ajma'in, kama angetaka Allah angelikuwekeni kwenye hidaya nyote, mngekuwa waongofu nyote. Lakini kwa sababu hakutaka, kafanya vinginevyo, karuhusu watakaopinga wacha wapinge, na wapo wapinzani wake, na watakaokubali na wakubali. Akatangaza na matokeo ya yote maamuzi mawili. Sasa wakati wa Suleimani, ambaye Suleimani pia ni mtume miongoni mwa wana wa Israeli, ni ndugu yao, lakini wana wa Israeli wanamkataa Suleimani, wanasema si mtume, alikuwa mchawi. Ndio maana wakasema sasa tukitaka tushindane na huyu tutumie zile fani za wakati wa Suleimani. Wakakimbilia uchawi.